Hatimaye Marioo ameachia video ya ngoma yake mpya Tomorrow, ambayo tumekuwa tukiiona tu kwenye challenge mbalimbali akifanya pamoja na dancers wake, lakini vile vile mama mkwe Kajala naye akihusika katika moja ya hizi promo za ngoma hiyo Tomorrow, ambayo inapatikana katika deluxe edition ya albamu yake The Kid You Know. Hii ni video ambayo imeongozwa na Director Kenny. Kafanya unyama sana director, na nimegundua kitu kwamba Director Kenny anapokutana na Marioo kuna chemistry kubwa sana ambayo tumeiona inafanya vizuri sana, kuanzia kwenye Bia Tamu, kwenye Dear Ex, na sasa hivi angalia alichokifanya katika Tomorrow. So ni video kubwa, ina ubunifu mkubwa sana, dancers wake ambao wameingia humu ndani na wengine walioongezeka, lakini pia uhusika wa mpenzi wake Paula Kajala ambaye naye kwa mara nyingine tena amehusika katika video nyingine. Hii ni mara ya pili tunamuona Paula akicheza kama video vixen vile vile katika video ya mpenzi wake Marioo. Ni support kubwa sana hii ambayo anampa mpenzi wake. Ni video ya aina yake kiukweli, ambayo tunamuona vile vile producer wa ngoma yenyewe ambaye ni S2Kizzy akihusika vile vile katika video hii, ambapo mwanzoni kabisa inaonekana Marioo akiwa amelala anapigwa simu na ni kama wanaenda sehemu, au sio? So dereva wa hili, kama hizi ukiangalia ni basi la kawaida, lakini ni kama zilivyo kwa ndani mwendo kasi zilivyo. Wamo mle ndani na dancers hao ambao wana act kama ni wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam UDSM. Na wakati anaimba Marioo, nyuma yupo mpenzi wake huyo Paula ambaye ni kama vile anamzengea, anamtaka or something. Kwa hiyo wakati anaimba Paula anakuwa kama ana make faces hivi na hivi, akigeuka huku na kule, maneno yanamuingia ambayo Marioo anayaimba. Wanaelekea UDSM na wamepata, tuseme hii ni bahati ya mtende kweli kweli. Nilikuwa juzi tu hapo kwenye Panda event katika maktaba mpya ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Maktaba fulani nzuri sana kubwa. Kwa wale ambao hawajafika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa muda mrefu, labda tuseme kabla ya 2019, wakienda sasa hivi UD watakutana na hii library ambayo ni mpya, ambayo ni nzuri sana. Naona kama imejengwa na Wachina. Nzuri, inavutia, inakifanya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kuwa cha tofauti sana. Hapa ndipo ambapo wameshoot hiyo video. Wamepewa access ya kuingia katika madarasa, katika vile vyumba vya mle ndani, ambapo walimu tunawaona katika hii video ni pamoja na Aba ambaye anawafundisha somo fulani, ambapo humu darasani Marioo na Paula ni wanafunzi vile vile. Lakini mwalimu wao mwingine ni Director Kenny mwenyewe ambaye katika video zake za siku hizi lazima atokee katika uhusika fulani. Kwa hiyo naye vile vile ni mwalimu darasa hili ambalo Paula pamoja na Marioo wanasoma. Kwa hiyo anaendelea kuimba, lakini kuna scenes zingine, club, wapi na nini, lakini inayovutia zaidi ni pale katika zile ngazi za hii library ya UD ambapo madansa wako wengi, unaona wamejipanga katika zile ngazi wakicheza vizuri kabisa. Halafu Paula naye yupo mbele, yuko na Marioo pale, lakini yeye sio dansa, yeye sio mchezaji mzuri. Kwa hiyo ni kama vile Marioo anamfundisha kucheza na vitu kama hivyo. Lakini pale mbele kikweli, ile view unapopata zile drone shots za kuonesha jengo zima, maktaba hiyo ya UD ilivyo, ni scenes ambazo zinavutia sana kikweli. Lakini tu pia yale mazingira ambayo hujayazoea kuyaona katika video za hapa nyumbani, ukiona lile jengo na jinsi ambavyo wamelizunguka, wanavyocheza pale katika zile ngazi, inatengeneza view nzuri sana. Huu ni wimbo ambao ulipotoka tu nikawa nausikia wakati anautease, nilijua tu kwamba huu wimbo utafanya vizuri sana, kwa sababu ni fusion fulani hivi ya amapiano, alafu jamaa ameingiza style yake nyingine kabisa. Napenda sana jinsi ambavyo Marioo anavyoitreat amapiano, anakuwa anaibadilisha sana, hataki kuifanya kama wana South Africa wanavyofanya sana. Ni kama vile ambavyo wa Nigeria wanafanya mapiano zao, wanafanya lakini wanachanganya na Afrobeats na nini, wana piano yao ambayo iko kiwest zaidi. Na hiki ndicho ambacho wanakiona vile vile katika hizi fusions za mapiano ambazo anazifanya Marioo, zinakuwa zina utofauti fulani kuanzia kwenye beat, uimbaji wake na jinsi zinavyocheza. Kwa hiyo amefanikiwa sana vile vile katika hii hapa Tomorrow kuitengeneza kuwa banger ambayo naamini kabisa kwa muda mrefu huu mwaka huu itakuwa ni moja kati ya nyimbo pendwa sana kwenye club. Na kila siku huwa anamwambia Marioo kwamba Kuna namna ameweza kuigundua formula ya kutengeneza hizi nyimbo zake zinakuwa banger. Sijui anafanyaje, lakini inaonekana ni kitu ambacho anakifanya effortlessly, yani kwa maana ya kwamba haiumizi sana kichwa kujisumbua na vitu kama hivyo, anafanya kirahisi sana kwa sababu ndio maana ya kuwa na kipaji. He's very talented na ana deliver katika nyimbo zake. Ni video nzuri sana, unastahili kuiona, haichoshi, ni fupi, mwanzo mwisho, ina engage, inakufanya upende kuona unachokiona, na tayari watu wengi sana wanaisifia katika comments ambazo nimezisoma katika channel yake ya YouTube. Hebu niambie umependa nini katika video hii? Let me know.